Wapi watupige? Ni mtu private. Basi wacha. Ona vijana,
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Kama vile mnavyoona guys, wakazi wa Githurai sasa hivi guys wanaandamana kwa sababu polisi wakishirikiana na KENHA wamekuja Githurai 45 na wakaanza kufurusha wakazi wa Githurai wenye ambao wako na vibanda kwa stage. Inasemekana ya kwamba kila mtu mwenye ako na kibanda kwa stage abomoe, kwa sababu hiyo shamba ni ya serikali. Hawataki vibanda, hawataki soko kwa barabara, jambo ambalo limefanya wakaazi wa Githurai wakashikwa na hasira na wakaamua kuandamana. Sasa hivi ladies and gentlemen, Githurai hakukaliki, hakukaliki kabisa, kwa sababu wacha nikuambie, Githurai inasemekana for like 3 days, 4 days my friend, unakuta wanakata stima, yani wale wafanyabiashara wenye wako na maduka na vibanda pale kwa stage hawana hata yani stima ya kufanya kazi, yani wanakuwa frustrated, ndio ili waweze kuhama, ndio sasa waweze kutoka pale na waweze kubomoa hizo vibanda waende. Yani wanajaribu, yani serikali chenye inafanya inajaribu kuwakata miguu, kwa sababu kumbuka Githurai my friend, Kiambu County ndio stronghold ya nani? Ya Rigathi Gachagua na Ruto, kwa sababu my friend amekuwa akipanga protest ama amekuwa akipanga hizi makampeni zake kila mahali anaenda. Sasa anatakanga kukuja Githurai kwa sababu anajua Githurai kuna kuanga na umati, lakini hizo vibanda zimetengenezwa kwa stage, ladies and gentlemen, zinaweza hata zikabeba assassins wenye ambao wanaweza kumchapa hata risasi na wamuue, unaona. So si vizuri ama sio safe wakati Ruto anachukiwa na watu Kenya na bado hapo kwa stage kunakuwa na hizo vibanda. So hizo vibanda zote zenye zimetengenezwa hapo kwa stage zote inasemekana zitolewe. Ruto anataka kuona mtu yoyote, unaona, wakati Farouk Kibet my friend ako juu ya gari anapiga picha, anataka kuona ni nani huyo mwenye anakejeli President Ruto, ni nani huyo mwenye anajaribu kumwekol President Ruto, ndio ili sura yake ipigwe picha, watume askari baadaye wakuje wamkidnap waende wamuue, unaona, kwa sababu let me tell you, tangu wakati Gen Z waliandamana Githurai, ladies and gentlemen, mnasikia kuna watu zaidi ya 200 waliweza kupotea, walikidnapiwa na wakaendanga wa hata wadi wale wajaijulikana mahali wako. Mliona Naivasha kwa morgue, mliona kuna miili huko hivyo zilipelekangwa Naivasha, miili 18 my friend. Watu wa morgue wamekasirika, wanataka space mahali penye wataweka miili zingine, yaani miili zilitupwa huko hivyo ladies and gentlemen, na zikasahaulika. Unaona, so you can imagine guys, sasa hivi as we speak guys, wakaazi wa Githurai wanaambia Ruto, wakati ulikuja huku kutuomba kura, wewe ulitupromise ya kwamba watu wa Githurai watatengeneza vibanda zaidi na zaidi, hata ikiwezekana hata vibanda za ghorofa. Yani haja yako ilikuwa ni kuweka pesa kwa mifuko ya mama mboga na vijana, kwa sababu hii serikali ulisema ni ya vijana, lakini wapi? Kumbe Ruto alikuwa ni mkora, alikuwa anatumia hiyo kama njia mojawapo ya kuwadanganyililia ndio ili wampatie kura, na wakati walimpatia kura, sasa hivi huyu mtu ni mtu ambaye yani inasemekana maji hata peke yake, hata Githurai siku hizi my friend, watu kaazi wa Githurai hata maji ni shida. Yani amechukia watu wa Githurai zaidi guys. Hebu tusikie maoni ya wakazi wa Githurai ndio ili tuweze kuelewa zaidi ni nini kinaendelea maeneo ya Githurai 45. So guys, let's go. Let's go.
Trying to frustrate us due to our dissenting political opinion. Mimi nataka kusema hivi, watu wa Githurai, hapa kumekuwa na shida ya maji before president akuja itwa. Saa hizi juzi stima hazijakuwa for 2 weeks, watu wana biashara hazifanyiki huku. Sasa saa hizi wanataka kubomoa hii soko. Hii soko moja ambayo president alikuja amesimama hapa Githurai mara ngapi? Amesimama Githurai mara ngapi hapa wakati wa kampeni akisema anatetea mama mboga na watu wa bodaboda. Ukifukuza hawa watu wa mama mboga wenye wanafanya kazi huku, Hawa watu wa bodaboda watapewa kazi na nani? Kwani what have changed from you, Mr. President? Eh? Sisi tunajua hapa ni Ngeta Mount Kenya. Eh? Frustrate hawa watu wa Githurai. Wewe umetoka development tour Mount Kenya yote hapa. Hii ndio development ulikuwa unaleta. Sisi tunajua hii soko. Unajua hii soko ulikuwa unataka kufungua mara nyingine, na kwa sababu watu walikataa, sasa they are trying to frustrate us, na hatutakubali. We will not allow this. We will stand for our people. Na watu wa Githurai hapa, hawa ndio watu wa bodaboda na mama mboga ulikuwa unasema, eh? Na hawa ndio tunafanyia kazi. Ukifukuza hawa watu wataenda wapi? Kwani what change? Wakati umeingia kwa serikali umesahau watu wa bodaboda ulikuwa unaweka hapa. Hii soko ikibomolewa, nimeona kwa hiyo karatasi ambayo KeNHA inasema ilipatiana haina hata stamp. Eh? Wanasema watakuja kushika watu wafunge sijui for one year. Sisi tunataka wakuja watushike wote. Kama si hivyo tutasimamisha hapa, tusimamishe uchumi yote ya huku. We cannot operate like this. Hatuwezi operate like this. This is the face of Kenya.
Watu wa Githurai 45 Ruiru constituency, mlikataa president akuje afungue soko yenyu for the second time, eh? Now ona shida zenye mnapitia sasa. Now let me explain to you now the problems zenye mnapata za stima is through president proxy and crony the area MP. Aya, wacha niwanarratie hiyo story mjue mahali shida zenyu zote zinatokea. So mnakumbuka time walikata maji na hapa the same same MP collaborated na watu wa maji wakakata maji pipes mkaanza kuletewa. That was before, wakati walikuwa na prepare president tour ya kuja Mount Kenya, wakakata maji wakaanza kuwaletea maji na pipes na tanks na nini, ndio kuprepare, yani kucreate a problem, wakuja wa solve hiyo problem ya maji, ndio isemekane ni government ama ni yeye amewasaidia, ndio like mkuwe welcoming. I exposed it, it didn't work. It didn't, ikaflop kabisa, it didn't work. That hiyo bullshit yenye ilikuwa inaendelea. Yeye mwenyewe ndo alirudi akatengeneza hiyo maji. Eh? Yeye mwenyewe ndo alirudi akatengeneza hiyo maji. Sasa president alikuwa kuja Githurai kufungua soko. And if you check the clips, your MP, Ruiru MP, walikuwa wanaandamana na president kila mahali. Juu alikuwa anajua president by the time anaenda kumalizia tu ya mwisho ilikuwa imaliziwe hapa Githurai. Lakini president after kutuma nini NIS na intelligence ikafanywa hapa Githurai, ikasemekana tension ya huku iko high sana. So the president akasema Githurai itakuwa very risky kukuja nini kufanya nini, itakuwa watakuwa embarrassed kabisa. And so hata ukiangalia from there the last tour za huku akikuja na huku, the area MP hakuenda. Now this is what he was told. Aliambiwa, "Go use whichever means nimekupatia authority, umake sure hawa watu wamerudi kwa government, that mwezi wa nane nitaweza kukuja wapi? Nitaweza kukuja Githurai." Eh? Sasa amecollaborate na watu wa stima, the area MP. Stima for the last 2 weeks zimekuwa zinapotea hadi 3 days. Imagine, I have received a lot of calls, na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya uchunguzi yangu. Nime receive a lot of calls. I talk about stima nini. Sasa this is what he's doing. Amecollaborate na watu wa stima. Stima zinakatwa Githurai peke yake, hata hazifiki Kahawa Sukari ama nini huko nini hapa Kahawa Wendani. Hapana, stima inakatwa area ya Githurai inakuja hadi place inaitwa Mwihoko, pale PCA. Hiyo ndio line ya huko, hii ingine ni ya kutoka Ruai. Stima inakatwa, watu wa biashara hawafanyi biashara, mtu ako na kinyozi afanyi kinyozi. And the most annoying part, ile ingine ya maji nilitoa before wafikirie kucounter. So saizi wamecounter. The area MP amelipa kijana, hata sikumlipa. He is using a very young man, anafanya huko kwa foundation, anamtumia, wanakuja wanalipa, inaitwa sijui personal sijui TV sijui Parkzone sijui nini to come and clean the air. Akakuja Githurai akasema, "Oh, sijui tumepatia Kenya Power 24 hours, sijui tumefanya nini." Ah, hiyo script yote yenye alipatiwa na MP, sijui tutaandamana, sijui tutafanya nini. So the area MP anasema ataandamana. Now you wonder, he is the representative of people In the national government from Ruiru. Yeah? Huyo ndio nini stima na maneno ya nini, hizo ni mambo za national government na yeye ndo anahusika nazo kunini kutimizia wananchi. So sasa anakuja kusema ati wataandamana, sijui vijana watatokea, watafunga barabara, sijui watafanya nini, creating a problem. Akuje solve kwa sababu ashaita media, ame clean, akuje solve, alafu mseme yeye ndo alifanya nini, alipigania. That is the bullshit that is happening here. Eh? Na amepewa ruhusa. Amepewa ruhusa na president. This is ile maneno mulikataa president akuje afungue soko ya Githurai mara ya pili. Hii ndio imewaletea hizo shida zote. Na nakwambia wait and see. But because nime expose, wait and see. Uone hiyo stima itakuja itengenezwe na itaanza kupotea tena. Alafu the same clip na the same person ataitwa akuje a clean. Iseme MP amefanya nini, sijui asanti sana MP ametutetea, president amefanya nini. Lakini hii ujinga yote wajui tunajua. We know all this nonsense. Eh? We know all the, you cannot fool people. Saizi you cannot fool people. We know all these games. Eh? Na ni leo ni jana nilimuona kwa bunge. I don't know whether ni jana, hiyo ni clip ya bunge. The person, there is a school hapa Mwihoko, Mutuya. Ni kama hata hajui what he is asking about the capitation. Na I dare you, that is his fourth time kuongea kwa bunge. That is for the 7 years zenye tuko saizi. Hiyo ni mara yake ya nne kuongea. Ya kwanza sijui aliongea akisema maneno ya ile bridge, ile nini flyover ya pale Kihunguro, hajawahi fuatilia tena. Hajawahi hata haijawahi fanyika kitu. Pale Kihunguro kumekufa watu wengi sana wa bodaboda, watu wakivuka hapo. Angalia hiyo area yote uone mahali watu wanavukaga kwa hii Thika Road. Ni Ruiru peke yake Kihunguro hakuna bridge. Hapo ndo watu wanavuka kwa miguu, gari zinasimama. It's the only place in Thika. Hao wabunge wote wa Juja, wa wapi, wa huko nini Mathare huko wote bridge zimetengenezwa. But huyu wetu hakuna. The second time he spoke in parliament was when they were passing the finance bill, na alisema tu yes. The third time he spoke in parliament was saying yes in the impeachment motion ya Rigathi Gachagua for the last 7 years. Hiyo clip unaona anauliza about capitation ya nini ya Mutuya. Ikaona imefuatwa, hata kuuliza yenyewe ajui aliuliza nini, kama aliambiwa wewe enda ulize hivi, akaandikiwa. He is reading, anasoma maswali tatu. Somebody who should be understanding the capitation, the NEMIS kuwekwa kwa system, everything he is reading. Na hata hiyo kusoma ukimuuliza wote amesoma hawezi jua. After amejibiwa swali vizuri, haya tamu imeisha, si ndio? Akaambiwa data ya NEMIS haikuwa kwa system na hiyo ya shule ndio na bank account ndio capitation ikuwe facilitated. After kuambiwa hivyo anauliza sasa, juu tamu imeisha hiyo capitation tu. Sasa anashangaa tamu imeisha ndio hakuna capitation, mmeambiwa capitation from next term itaanza. What else are you asking? Eh? Yani you people, lakini nimejua shida ni sisi. Shida sio yeye, shida ni sisi. Electing incompetent people. People who are there to protect their business, people who are there to protect their interests. Eh? Look now, yani he doesn't care. Yeye ajali hiyo yenye unateseka wewe, unajitafutia, unaamuka, unategemea stima, yeye ajali. Hmm? Yeye ni afanye ile maneno anaambiwa na mdosi wake ndio yani at expense of us. Eh? At expense of us. Alafu utasikia mtu akisema sijui nini. Hizi unaona hii uenda wazimu yote hii bullshit, we will expose it. Sisi hakuna kitu tutakubali mkuje muuzie watu ati you cannot fool people. You will not fool people. You will not fool people. Hakuna kitu kama hiyo na hatutakubali hiyo, na mimi nitaishi kuambia ukweli. I don't care. I don't care. I don't care whoever you sijui mimi I don't care. Nitaambia watu ukweli na niwaambie vile maneno inafanyika. Wait and see. Hizo stima zitatengenezwa, haitamaliza 48 hours, zitatengenezwa na nawaambia zitatengenezwa. That is what I'm telling you. Alafu sasa kwa sababu nimegundua they will come with another narrative. Na yote bado hiyo tutatoa. Eh?
We need to get yani to clean this garbage. We need to clean that garbage kabisa. Countrywide. Such people, imagine mbunge anatembea na president, president akienda kudanganya watu kufungua choo. We need to clean, totally clean. And we will change this nation, and it starts down there from the people up there. Tutabadilisha yote.